Tayari kabisa kujadili mada yetu ile ya kwanza, si ndio? Ambayo inahusiana na wanawake kujitegemea kiuchumi. Je, kunachangia kuboresha afya ya watoto? Jamani, nashukuru nina kina mama wawili, japo kina baba wako wengi, lakini siku hizi mambo ya
TMK niliona kama TMK, lakini
niache kwanza. TMK tena.
Eh, ndio wanaume.
Kina baba tunakubaliana, ili swali nataka niulize kina baba. Kina baba tunakubaliana kwamba mlezi wa familia ni mama kwa watoto. Hata sisi kina baba pia tunalelewa. Eti na mimi nikisema sisi kina baba, hata na nyie kina baba pia mnalelewa na kina mama, si ndio?
Sisi hapa
Ndio.
mnakubali?
Ndio. Kweli kabisa.
Mimi nasema hivi, yaani wazazi wote wa pande mbili wote wanategemeana katika kulea familia, si wakina mama tu, yaani tunasaidiana kulea watoto.
Familia.
Anaposema kwamba tunategemeana, kuna watu ambao asilimia, kuna mwanaume asilimia kubwa kabisa yeye analelewa na huyo mwanamke japo hata anafanya kazi. Na kuna mwanaume vile vile naye anawezekana akawa anaitegemea, lakini asilimia kubwa sasa hivi wakina mama wana asilimia kubwa zaidi ya kulea ile familia. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kaa labda unafanya kazi unaendesha gari kama lori, miezi 6 we hauko pale nyumbani, nani ambaye anakuwa na jukumu kubwa la kulea familia, afya na nini na kujua? Kwa sababu sio watu wote wanafanya kazi ambayo anaenda anarudi nyumbani. Kuna mtu anasafiri anaenda Kongo, anaenda wapi, miezi 6, 8 ndo anarudi. Kwa hiyo jukumu zima la pale nyumbani ni kwamba kinalo nani? Mama. Kwa hata kama alikuwa na duka, lakini ina maana ule mradi kausimamie vizuri, kila kitu, kuangalia watu wameenda shule, wamekulaje, wameumwa, wamepata matibabu. Ukirudi utakutana tu na maelekezo kwamba tulifanya 1 2 3 4 5, lakini wewe hukuwepo wakati huo.
Labda turudi tu kwamba tunaposema mwanamke anayejitegemea kiuchumi tunapata picha gani? Sisi tunafikiria nini?
Namuulize mama.
Eti mama hivi.
Mimi nahisi ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuchangia katika kipato cha ndani ya nyumba yake, ikiwa ni pamoja na chakula, malazi, mavazi na mengineyo.
Yaani unaweza kuona mtoto hawezi kumkimbilia baba mapema haraka sana, hata kama ni ada amedaiwa shule, anamkimbilia mama. Kama mtoto ana njaa, mara moja anamkimbilia mama, hawezi kumkimbilia baba. Mama ana jukumu kubwa sana katika malezi ya mtoto.
Sawa, basi baada ya kupata michango miwili mitatu kutoka kwenu, huwa tuna kawaida ya kuangalia Zamandani ambapo tunapata maelezo kuhusiana na mambo ambayo tunayajadili. Kwa maana hiyo twende tukaangalia Zamandani kuhusiana na mwanamke kujitegemea kiuchumi na kusaidia kwenye afya za watoto.
Moja kwa moja labda niseme kwamba uwezeshaji wa kiuchumi ni ile hali ya kumpa mtu nguvu au uweza na mamlaka ya kuweza kufanya kitu fulani ambacho kinahusiana na mambo yote au nyanja zote za kiuchumi. Ni muhimu sana kuwezesha wanawake ili kusaidia vitu ambavyo vinatokana na mwanamke mwenyewe na familia inayomzunguka. Na ni muhimu kumwezesha mwanamke ili kuweza kupunguza tatizo lote linalohusiana na mambo ya umaskini. Na unapomwezesha mwanamke katika nyanja za kiuchumi, ina maana yule mwanamke atakuwa na uwezo wa kumudu maisha yake mwenyewe na familia yake. Hivyo basi, utakuwa umemsaidia yeye kuweza kuondokana na kitu kinachoitwa umaskini. Na vile vile itakuja pia kumsaidia mwanamke kuondokana na tatizo la njaa. Mwanamke anapokuwa amewezeshwa kiuchumi, ataweza kupata pesa ambayo itaweza kumsaidia yeye kukidhi mahitaji yake, ikiwemo ni pamoja na kupata chakula cha kila siku, kupata hela za matibabu na kadhalika. Mwanamke akiwezeshwa kiuchumi, itamsaidia yeye kuweza kuwa makini na familia yake, haswa haswa kwa watoto wake. Ina maana kama mtoto atahitaji kupewa maziwa kila siku asubuhi, mwanamke atakuwa na uwezo wa kuweza kumnunulia mtoto wake maziwa. Na vile vile kama mtoto atakuwa anahitaji chakula kwa ajili ya afya yake, ina maana mwanamke pia ana uwezo huo wa kuweza kununua iko chakula na kuweza kumpatia. Sio hicho tu, hata katika swala la mavazi na malazi, mwanamke atakuwa na uwezo pia wa kuweza kuchangia kitu hicho Kwa mtoto wake. Ataweza kununua nguo kwa ajili ya mtoto wake, ataweza kuhakikisha mtoto wake anapata malazi mazuri na vitu kama hivyo. Na vile vile sio katika swala la malazi na vyakula tu, kuna swala pia la matibabu, na hiyo pia inaingia katika afya, kwamba mwanamke atakuwa na uwezo wa kuweza kucheki afya ya mtoto wake pindi inapohitajika. Kwa mfano kama swala zima la chanjo, mwanamke kama anahitaji kumpeleka mtoto katika chanjo, mwanamke anatakiwa kumpeleka mtoto kufanyiwa uchunguzi fulani, atakuwa na huo uwezo kwa sababu tayari ana chanzo ambacho kinaweza kumsaidia kufanya hivyo vitu.
Asante sana kwa kupata hiyo Zamandani, ambapo tumepata maelezo kuhusiana na mwanamke kujitegemea na vile ambavyo anaweza akasaidia jamii hususan kiafya kwa watoto. Jamani, tunafahamu kwamba dunia sasa hivi kiukweli bila kusaidiana maisha hayawezi kuwa mazuri. Yaani lazima mama atafute, baba atafute, tusaidiane wote katika malezi. Japokuwa bado kuna vitu ambavyo vinamsukuma nyuma mwanamke katika kumwezesha yeye mwenyewe kujitegemea. Kwenye jamii zetu tunafahamu mambo mengi, eti baba.
Wakina mama, kitu kinawafanya warudi nyuma ni kwamba ona, mimi nishaolewa basi, mimi hapa ninakaa tu, na wako wengi mimi nawafahamu nawaelewa, kazi yao ni kukaa tu.
Kwisa kasi.
Unakuta baba anahenya usiku mchana kutwa, hana hiyo, ana nafasi ya bustani, kwenda sokoni kuuza hata maparachichi, maembe na kila kitu na nyanya.
Wakati na yeye ana nafasi.
Sasa wako wengi wanakaa tu, baba ataleta.
Labda kuna sababu ambazo zinasababishwa na kina baba kumfanya mama
Asijitemegee.
asijitegemee.
Hiyo ni kwamba wakati ule anamchumbia anamuoa, alianza kumdekeza, kaambia wewe kaa tu. Sasa naye amekuja kukaa, mimi ni mtu wa kukaa tu, golikipa ataendelea kukaa tu. Wengi na alafu muoa hapa alianza kumpa pesa za kwanza kustruggle sasa, kwamba bwana unatakiwa wewe nimeshakuoa, lakini ndugu yangu, kuna siku leo kibada kutoka majani, kuna siku mimi nitakufa, kuna siku kazi itaota majani, kuna siku labda nitaugua, na wewe unatakiwa uchemke kidogo.
Mi nafikiri kwa upande wa
Mimi nikujibu haraka haraka.
Ngoja wale watasikia.
mkoa wetu wa Kilimanjaro, kwa mwanamke kwa sasa hivi wameinuka sana na shughuli nyingi, nakuta wanaenda kwenye masoko, wanalima, baadhi wengi wamefungua maduka nini,
Ehe.
Vikundi.
kwenye vikundi wanajishughulisha kwa kweli.
Hata hizi gari unaona wanahangaika kupeleka parachichi, dawa, mandizi, nini, asilimia kubwa ni wao. Na hata katika watu wengi ambao wameoa mkoa huu wana sifa mbili kubwa. Anakuambia hata ukimwachia 200,000 unaikuta imefika 300,000 au 400,000, lakini sio mkoa. Unaweza kwa mkoa mwingine ukaikuta imeisha kabisa na inahitaji na unadaiwa
Na unadaiwa nyingine.
We.
aiza kwenye maziwa au wapi. Lakini mkoa huu akiwa na 200,000 anahitaji hii 200,000, huyu jamaa ananiachia kirudi, inabidi ifike hata 250,000. Kwa hiyo ni tofauti. Wanawake mkoa huu huwezi ukawajaji ukawafananisha labda na
Bani ina
Hawajalala.
Wamara nani au yaani uko tofauti.
maana
Kwa hiyo katika sema mikoa ya Tanzania ambao ukiwachambua vizuri hao wanaweza kuwa kwa asilimia labda 80 au 70 katika kujikwamua wenyewe kwanza.
kwa maana ukioa mkoa wa Kilimanjaro ni huwa utajiri.
Ni wana faida nyingi.
Sasa so wewe ndo ulale Masai.
Nafasi.
Hakuna ambaye ni tegemezi asilimia mingi.
Kuna faida gani katika kama kumwezesha mwanamke? Kimwezesha kwa sababu kama utamwezesha na yeye kikuwa sawa sawa na yeye na uchumi, na uchumi na mimi naye uchumi, nani atakuwa ndume kwenye familia?
Kumwezesha kiuchumi.
Sitakuwa wote tunaye ndefu kama kambale. Kisema we na yeye anasema we. Eti kimwezesha mwanamke ndani ya nyumba hapo simu atakuwa hapo.
Akiwa yeye ana akaunti ya milioni 2 benki,
Jo.
anafanya hivi, anasema mimi nina kila kitu, utanisaidia nini? Roho yake inajenga ubabe.
Kwa hiyo hakuna faida ya kumwezesha mwanamke kiuchumi.
Mwezeshe leza asiwe na hela sana. Akiwa na hela mingi utashangaa.
Asisi. Kule nyumba kweli.
Yaani katika kumwezesha mwanamke kuna athari yake, umeelewa vizuri, kuna faida yake. Kitu cha kwanza.
Ipi kubwa asali na hiyo faida?
Athari kubwa kuna, yani kwa mfano wewe kipato chako cha uchumi ni kidogo. Umeelewa vizuri mwanaume sasa. Alafu nimemwezesha mama amesapu ametafuta nani hela ikapanda zaidi ya kwako wewe. Kuna athari kidogo pale kwa mwanaume. Maana hatakuwa na uhuru na yule mwanamke tena. Vizuri, kitu cha kwanza kuna athari yake, lakini kuna uzuri wake.
Asali itakuwa huru kwa nini?
Hata kuwa na uhuru kwenye kiaje.
Yaani katika utawala kutakuwa kuna taratibu ambazo zitaenda tofauti.
Au kina mama ndio kama baba alivyosema watu eti kina mama kweli tukiwa tuna uwezo na sisi tunakuwa na kiburi hivi.
Utawala utakuwa
Wapo tena wengi sana.
Waliopo ni wenye kiburi ni wachache sana.
Wapo.
Na kiburi sana sana mwanamume anaweza kufanya mwanamke akawa na kiburi. Kwa sababu wanaume wengi wana mfumo dume majumbani kwao, kwamba ile mama anapotoka akaleta chochote, labda akapata chochote, anaona huyu mwanamke atanizidi maarifa na huyu mwanamke atakuwa juu yangu, unaona eh?
Kwa hiyo yeye anaanza
Kwa hiyo anaona kwamba huyu mwanamke anaweza akabadilika saa yoyote, na pia baba akaonekana kwamba hana nguvu.
Kwa hiyo yeye akaanza ukorofi hapo.
Hapo hapo.
Kwamba nionekane mimi ndio baba huyu.
Eti utaanza
Lakini ngoja nikwambie kitu sister. Tukirudi katika masuala mawili tulikuwa tunazungumza kati ya mwanamke na mwanaume sasa kwenye familia. Ishu kubwa inabaki pale kwenye ufahamu. Kwa sababu mwanamke anaweza pia akawezeshwa. Wakati anawezeshwa ukuta kwamba wote mlikuwa mmeanza kwenye starting point ambayo ilikuwa ni zero. Wote mlikuwa hamna kitu. Kwa hiyo mkaanza kupambana kwa pamoja. Sasa pale anapokuta kwamba yeye ana uwezo wa kupambana kuliko wewe, alafu ni mzembe, kwamba kile anachokipata unakitaka tena ukimenye ukachachue kidogo, labda upate jioni kabia chako kamoja au mbege, yaani upate pombe, lazima atakudharau of course. Mwanamke akiwezeshwa na wewe wakati unajua unamwezesha na wewe ujitambue kwamba anamwezesha mzuri. Kwa hiyo na mimi natakuwa nisimame kwenye misingi ambayo huyu mwanamke siku moja hata kama yeye atakuwa na hela kuliko mimi, alafu hata mimi ni mzembe, kwa sababu kama unajituma alafu na yeye anajituma, yeye anapata kikubwa zaidi, hawezi kukudharau wewe unajituma.
Lakini bado kutakuwa kuna heshima.
Lakini akiona wewe kujituma kwako ni kudogo, yaani ujitahidi.
Sasa mimi ndo nikuwezesha. Wewe utanifundishaje mimi kujituma?
Unasikia Masai, kuna kitu kimoja hivi wanasema mwalimu wa mke ni mume na mwalimu wa mke na yani kwa hiyo pale kwenye zile pointi mbili kuna vitu ambavyo watu wanavisahau.
Mume ni mke.
Haiwezekani tukatoka pamoja tukiwa mimi ndio nimekuwa mwalimu wako na kufundisha ili tuende pamoja, alafu lile somo nalokupa lije kuwa athari kwangu, ni kitu hamna. Hakuna ukimfundisha vibaya ina maana ule ubaya ili kurudie. Ukimfundisha mazuri ni ile mazuri ya kufanya nini? Ya kurudia. Sasa kwenye pointi ya msingi wewe unamfundisha nini? Unamfundisha mazuri ya kurudia mazuri au unamfundisha mabaya ya kurudia mazuri? Kwa hiyo ukimfundisha mabaya yale mabaya ndio anarudi. Ukimfundisha mazuri yale mazuri ndio yanakurudia.
Kwa utawala utakuwa pale pale.
Kwa hiyo utawala wako utakuwa pale pale. Inategemea sasa unamfundisha nini.
Sasa kwa mazingira ambayo tunaishi, yani kwa jamii yetu, nahisi kuna fursa ambazo zinamwezesha mwanamke kujikwamua kiuchumi. Eti mama, unahisi kuna fursa ambazo zinatuwezesha wanawake kujikwamua kiuchumi?
Zipo fursa ambazo zinatuwezesha. Kwa mfano hivi vyombo vya hizi taasisi za kifedha ambazo zinatoa mikopo kwa kina mama. Pili, kuna vitu kama nini hivi vinaita upatu kwa kina mama, pia vinatusaidia pia kujikwamua, kwa sababu mama anapokuwa amewezeshwa kwa kile alichokuwa anahitaji, ni kwamba anafanya kile alichokusudia kufanya, na anapokuwa amefanya kile alichokusudia kufanya ni katika kumkomboa yeye na familia yake pia. Kwa hiyo familia inakuwa na mahitaji yale muhimu, na familia ikishakuwa na yale mahitaji muhimu ni kwamba tayari familia ina furaha, familia ina amani. Kwa hiyo mambo ya elimu, mambo ya chakula, mambo ya kiafya pia yanaboreka, yanakuwa yameboreshwa.
Wanawake kwanza sasa hivi wengi sana sasa hivi wamejishughulisha sana kwenye vikundi. Na utakuta muda saa 9 9 hivi mwanamke ananawa anakwambia mimi naenda huko bwana, wapi? Kwenye vikundi huko. Umeshaona? Kwa hiyo kule kule ndo wanakopatia nani utaratibu huo wa kutoka kiuchumi.
Haya, asante.
Namaliza pale. Najua mimi kitu Farida nifikiria hapo. Mara ya kwanza akili ilikuwa nasema kwa sababu nimeoa wanawake mbili kule kwetu na Berera. Nikasema ile ni mtaji yangu na tafuta hela mimi natulia nakanywa tu.
Wewe unaenda unachukua unaenda ku
Ya kusikia hapa mwezi naye ukioa mwanamke ukimwachia laki ukienda ukirudi nakuta 300,000. Nikasema na hapa nichukue kama sita hivi. Lete ng'ombe yangu itarudi.
Wewe unafikiri Wachaga watakukubalia?
Nikileta ng'ombe hapa, wakichukua ng'ombe yangu na hesabu mwaka moja tu gharama ya ng'ombe yangu inirudi.
Eti.
Kwa sababu hela anazaa. Lakini sasa hivi nikasikia ya mwanamke kama mimi nawezesha nani kiuchumi, lazima watoto itapata itanenyepa, watoto utakuta inamerenyeta mashavu kama mpira, afya mzuri.
Sasa hiyo haiwezi kuwa afya Masai.
Wanenyepa nakuta mtoto hivi hapa uso inamerenyeta kama meza ya kamari kwa sababu ya afya mzuri. Lakini kama umwezeshi mama kisafiri kama hivi niko watoto inakonda.
Unaweza kukuta kwa yani mtoto ameumwa ghafla, mama huna chochote, unamtegemea baba mpaka akutumie saa ngapi?
Ndio.
Tayari mtoto amesha ugonjwa umezidi.
Mbaya. Ndio. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo.
Hapa ndio ipo mferejini.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi mkoa wa Kilimanjaro hapa, utaona kwenye ukurasa wetu wa Facebook tunaweka hapo Ikaraiko. Sisi tuko hapa tunapumzika kidogo tu, alafu tukirudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili.
Ni mada ya pili.
Sitoke hapo, kaa hapo hapo.